Naam, bwana mtazamaji wa Trend Sport TZ, bwana leo nataka nikupe update kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea vya chini chini kabisa. Inasemekana kwamba katika dirisha dogo la usajili hivi karibuni, inasemekana kwamba next time katika usajili ujao hapo ni moja kwa moja baadhi ya wachezaji kutoka Yanga watahama kwenda Simba, na hii unaambiwa kwamba hii inatokana na kwamba mchezaji mkali kama vile Pacome Zouzoua ambaye ndo amekuwa akizungumziwa zaidi kwamba anatarajiwa kuhama anytime kwenda Simba. Hii ni kutokana na kwamba pale Yanga sasa hivi mastaa wamekuwa ni wengi, ambacho ni kitu ambacho kinapelekea pia baadhi ya wachezaji wazuri kuwekwa benchi. Kwa mfano, issue ya Pacome kuwekwa benchi bwana sio swala la sahihi, na wachezaji wengi sana ambao wanajali kuhusiana na career zao za mpira waga hawapendagi kabisa hiyo michongo ya kuwekwa benchi. Hivyo basi kumekuwa na possibility kubwa, na watu wanakuambia kwamba kuna habari nyingi sana za chini chini kwamba Pacome Zouzoua atahama Yanga kwenda Simba, na hata mashabiki wa Simba pia wamekuwa wakisuggest hivyo kwamba inasemekana kwamba kuna mpunga mrefu sana amewekewa na upande wa pili huko, wanataka wamchukue, yani Mo anataka kumnyakua chap sana haraka iwezekanavyo, profesa aelekee huko Msimbazi. Na hii pia ukiachana na issue ya pesa, mashabiki wanakuambia kwamba inabidi sasa huyu Pacome kama ilivyofanyika kwa Aziz Ki kuwekwa karibu na Hamisa Mobeto na kuamua Azizi kuto kwenda South Africa na kubaki Yanga, basi moja kwa moja sasa upande huu wa Pacome ni kwamba wanataka kutumia fitna za kimichezo, wamsogeze KAJALA karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Pacome anakuwa karibu, anahamia Simba. Bwana, unahisi kwamba hizi issue ni kweli kabisa kwamba inawezekana hiki kitu kutokea kwamba Pacome kwenda Simba inawezekana kweli eh? Na je, iwapo kama Pacome akienda Simba unahisi kwamba kutakuwa na effect yoyote ile kwa Yanga? Weka maoni yako hapo chini katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.